Naomba niongee kwa upole sana na shemeji yangu Mwigulu. Mwigulu, usitake tukukosea adabu. Mwigulu, usitufanye sisi ni wapumbavu. Usitufanye sisi ni matahila. Sawa? Wala sisi sio misukule. Watanzania tumeamka mzee. Watanzania mlitutengeneza kuwa wajinga na wapumbavu, mnatutengenezea matatizo alafu mnatusaidia kuyatatua. Tumebadilika, tunajitambua. Sasa hivi Mwigulu, naomba nikushauri kitu sasa. Badilika. Jenga desturi ya kupanga speech zako, kwa sababu umekuwa mlopokaji kama mwenzio. Punguza kulopoka. Adhabu yenu nyie si mmechagua kifo kwamba mtuue tunapoongea ukweli. Mko sawa. Sio wote tuko nje, wengine tupo Tanzania hapa hapa. Mwigulu, ni kwamba sisi tumechoka. Mnaposema kwamba ni vurugu zilitengenezwa na mtu, mnatukosea. Mnakosea sana. Ni Watanzania wameamka. Rasilimali zipi Mwigulu ambazo watu unasema watu wanatutilia wivu? Mwigulu, mnaua watu kama kuku, mnataka tunyamaze? Mwigulu, muue watu sisi tunyamaze? Tunyamaze kwa nini? Tumepanga maandamano, tukaamua kuandamana, mkatuma watu waje watuue, na sisi tukajibu mapigo kwa kufanya fujo ambazo zilitokea. Na hatukufanya fujo, ila tulijaribu kuwakumbusha kwamba hizi mwendokasi ni za kwetu sisi, ni mali zetu. Vituo vya polisi mnavyoulia ndugu zetu ni vya kwetu sisi. Mwigulu, ndicho ambacho tulitaka ni ujumbe ambao tulitaka tuwafikishie. Mwigulu, usijifanye una akili nyingi sana, unasimama na kuropoka ropoka ujinga. Leo hii unasema eti rasilimali, which rasilimali? Kuna nchi yenye rasilimali kama nanili Burkina Faso. Kwa nini wananchi wanampenda rais wao? Rasilimali zetu ambazo mmeziweka kwenye mifuko yenu, Mtanzania ananufaika vipi kwenye rasilimali hizi? Mmekosa hata aibu, mnasimama na kuropoka rasilimali, rasilimali, rasilimali zipi? Mwigulu, let me tell you, hapa mahali mmetufikisha, hatutorudi nyuma. Hatutorudi nyuma.